Moussa Ndoye, mfanyabiashara wa ufukweni mwenye umri wa miaka 28 katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, anakunywa maji kutoka kwa mifuko miwili ya plastiki mfululizo na kuitupa mchangani. Ufuo wa mchanga mweupe umejaa taka za plastiki pamoja na mifuko ya maji ya kunywa ya uwazi iliyotupwa. Vifungashio vinavyonunuliwa kwa urahisi katika maduka au kutoka kwa wafanyabiashara wa mitaani na bei nafuu kuliko chupa za maji. Mifuko ni muhimu kwa maisha ya kila siku nchini Senegal, lakini ni wachangiaji wakuu wa taka za plastiki zinazoharibu mitaa na ukanda wa pwani wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Mifuko ya maji huchukua miaka 400 kuoza na kuwa plastiki ndogo, kulingana na Adams Tijidans, profesa wa masomo ya mazingira katika chuo kikuu cha kibinafsi huko Dakar. Nchini Senegal, zaidi ya tani 250,000 za plastiki hutupwa kila mwaka, wakati takribani tani 30,000 pekee ndizo zinazorejelewa kulingana na ripoti ya mwaka 2022 ya Wizara ya Mipango Miji.
Ceux qui ont déjà leur autorisation de fabrication, bon, il n'y a pas de problème, on les laisse continuer.
Chenga hizi ndogo ndogo zinazotengeneza mifuko ya plastiki iliyoharibika inaweza kumezwa na wanyama waliopotea au hata kondoo na ng'ombe wanaopatikana porini pamoja na samaki. Na kwa muda sasa tumekuwa tukitambua kwamba tulikuwa tunakula chenga ndogo ndogo za plastiki kutoka kwenye samaki, nyama na kadhalika. Kwa hiyo kile kilichokuwa changamoto ya kimazingira, mifuko ya plastiki kwa asili, sasa imekuwa changamoto ya kiafya.
Hapo awali wavuvi walichukua makopo ya maji baharini, lakini sasa wanatumia mifuko ya maji. Wanayanywa kisha wanayatupa. Taka hizi zote zinaishia hapa.
Ce microplastique peut être.
Wavuvi walikuwa wanajaza chupa za maji na kwenda nazo baharini, lakini siku hizi wanapendelea kwenda nje na mifuko ya maji kwa sababu ni rahisi zaidi. Zaidi ya hayo, boti hizi kubwa unazoziona baharini zinamwaga tani za plastiki ndani. Bahari pamoja na kiasi kikubwa cha mifuko ya maji. Kwa bahati mbaya, bahari hurudisha takataka hizi zote.
Mbali na kuchafua maji, mifuko hiyo inazuia mifereji ya maji na hivyo kuchangia mafuriko mijini. Mara nyingi huchomwa na takataka nyingine, lakini inatoa sumu kwenye hewa. Huko Dakar wanatupa takataka katika viwanja vya michezo, maeneo ya ujenzi na makutano yenye shughuli nyingi, wanaoonekana hasa wakati wa msimu wa joto unaoanza Juni hadi Oktoba. Ni jambo linaloonekana katika sehemu kubwa ya bara na mifuko ya maji ya kawaida nchini Nigeria, Ivory Coast na Burkina Faso. Zimepigwa marufuku nchini Kenya na Rwanda chini ya marufuku ya matumizi ya plastiki moja kuanzia mwaka 2017 na 2019 mtawalia. Senegal ilipitisha sheria kama hiyo ya matumizi ya plastiki moja mwaka 2020 na kuongeza sheria ya mwaka 2015. Lakini tofauti zilifanywa kwa mifuko na aina zingine za plastiki kwa kuzingatia janga la virusi vya korona ambalo liliathiri vibaya watu wanaoishi siku hadi siku.
Bii moo gën jàppandi, xam nga ndox yi ñoo gën jàppandi parce que ñoom dañuy.
Mifuko ya maji inafikika zaidi. Kuna wafanyabiashara wengi wa mitaani na wanazunguka mitaani kwa sababu tuko sokoni. Hatuhitaji kuhama kununua maji. Nadhani ni kutokana na upatikanaji huu ambao watu wanakunywa. Iwapo watu wanauza maji ya chupa wangetumia mbinu hiyo hiyo ili kuwa karibu na wateja wao, tungekuwa tunanunua pia. Hakika tuna chupa zinazogharimu faranga 100 za CFA. Lakini sachets ya maji ni nafuu, inagharimu 50 CFA.
Takribani chapa 50 zinashindania soko la mifuko ya maji la Dakar. Wanauza mifuko mmoja mmoja au kwa makundi ya 30. Mifuko ya milimita 400 huleta faranga 50 za CFA sawa na dola 0.08 mitaani. Kwa sachet 250 ni faranga 25 za CFA. Amadou Diallo mwenye umri wa miaka 63 alizindua chapa ya Debea mnamo mwaka 2017 katika kiwanda chake kidogo cha kitongoji cha Dakar cha Guédiawaye. Maji ya bomba hupitia mirija mitatu ya bluu iliyo na pamba, uzi na makaa ya mawe ili kuitakasa. Maji hayo hutiririka kupitia matangi mawili ya lita 1000 na kisha kuingia kwenye mashine ya kufungashia ambayo hujaza mifuko hiyo, huzifunga na kuziweka kwenye beseni. Diallo anasema anazalisha sachet 9,000 hadi 12,000 kwa siku wakati wa msimu wa joto.
Le tuyau qui est là, rouge, c'est ça qui prend l'eau.
Nina matenki ya lita 2000, maana yake hayo matenki mawili yana lita 2000.
Baada ya hapo kuna pampu inayochota maji kwenye mashine kupitia hizi chujio unazoziona. Kuna filter tatu, carbon filter, kichujio huchuja maji na kaboni inayoboresha ladha.
Wazalishaji wote wanakusudiwa kuwa na idhini ya serikali ili kufanya kazi, lakini wengi wanashindwa kufuata sheria za usafi, kulingana na Mbaye Lom, mkuu wa huduma ya kitaifa ya usafi ya Wizara ya Afya. Asia Gamba, Mwanzo TV.